Mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027 Nairobi County. Mambo ya uchaguzi 2027. Nimesikia mada imeletwa, sijui kuna game wameona kwamba Mudavadi. I want to make very clear, very very clear, very clear. Kama kuna jambazi fulani wamekaa Milima Kenya, narudia, kama kuna jambazi mahali wamekaa kule Milima Kenya, wanatuletea Mudavadi ama Kalonzo Musyoka, my friend, dawa ya moto ni moto, tutarudisha William Ruto. Hatuwezi bembeleza, msidhani tunampimia. Nataka kusema bila kuficha, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa President William Ruto, Mheshimiwa Prime Cabinet Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wote wanafanana, wote wakora, wote jambazi.
Eyawa.
Siwezi apologize. Fuata siasa, historia ya Kenya, utapata Mzee Jomo Kenyatta wakati Daniel Toroitich arap Moi alikuwa anamsukuma, akamuita, akaambia bro, kuja ulete Wakalenjin tuwakule, mimi lete Kikuyu ni wakule, kwa sababu wao ndio chakula chetu. Hiyo ndio kweli mambo. Mheshimiwa Raila Odinga pia amekuja katika system akaona kwamba Wajaluo ndio chakula chake. Hiyo ndio system.
Eyawa.
Kalonzo Musyoka pia amekuja akaona kwamba Wakamba ndio chakula chake. Hiyo ndio system. Mudavadi pia anaona kwamba Waluo ndio chakula chake. Hiyo ndio system. Msidanganyikwe na mtu wowote kwamba Mudavadi ataleta mageuzi. Akichaguliwa Mudavadi, jua Ruto amerudi kwa kiti. Ikichaguliwa Kalonzo, jua Uhuru Kenyatta ako kwa kiti. Ikichaguliwa Ruto, jua Raila Odinga ako kwa kiti. Mtu asikudanganye. Hawa viongozi hawana nia ya kuleta mageuzi. Saa hii mambo ya IEBC, nani wamekwamilia? Azimio. Nani chama ya Azimio? Uhuru Kenyatta Muigai. Nani kiongozi wa Azimio? Raila Amolo Odinga. Who's the deputy?
Eyawa.
Kalonzo Musyoka. Alafu tena unakuja hapa ati nataka kukanya Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mambo yenu kama ni biashara ambayo mlikuwa mnafanya jana na William Ruto rais, sawa, well and good, hatutapinga. But kama ni mambo ya kuleta kundanganya Wakikuyu tena kurudisha kwa William Ruto, my friend, ni kama usiku na mchana. Kama unataka kusupport William Ruto, support peke yako, support peke yako. Hakuna Mkikuyu wowote atakaye tena andamana na Uhuru Kenyatta kwa William Ruto. Never. Mumetubeba ufala muda mrefu.
Yes.
Mumetubeba ujinga muda mrefu.
Kabisa.
Mumetubeba umbwaki ni muda mrefu.
Kabisa.
Hatuwezi kubali ujinga kama hayo. Ati mtu akitoka anatafuta mtoto wake ndiye aletwe. Hakuna mtoto wa mtu atakuwa tena president. Hakuna. Uhuru Kenyatta ni the last person ambayo babake kuwa president na yeye akakuwa the last person. Haitawahi fanyika hii Kenya. Haitawahi fanyika. Ni lazima tuweke mambo bayana. Nataka kuambia Wakenya wenzangu, kama tunataka mageuzi, tunataka maendeleo, tunataka Kenya upya, uongozi upya, maendeleo, tulete George Natembeya, tuchague president.
Eyawa.
Mtu ambaye ki independent mind, si mtu ambaye remote control. Ujiulize maswali wewe Mkenya, kwa nini gavana Natembeya hajawahi fanya kazi na William Ruto? Kwa nini Natembeya hajawahi fanya kazi na Raila Amolo Odinga? Kwa sababu hana nafasi ama muda ya kwenda kuabudu Raila Odinga. Hana nafasi ya kwenda kuabudu William Ruto. Hatuko kwenye nafasi hiyo. Ruto alitudanganya hapa ati yeye hawezi fanya kazi na Uhuru Kenyatta. Hawezi fanya kazi na Raila Odinga. Sasa hii Raila Odinga ako kwa system. So Ruto ameenda kule Gatundu kwa sababu ashajua ya kwamba Wakikuyu wamemkataa Central kwa sababu ya Gachagua. Sasa anataka Uhuru Kenyatta support Ruto for your own risk.
Eyawa.
Kabisa.
My friend, hatuna kubembeleza. Kwani mimi sikuli kwa Uhuru Kenyatta kama mimi ni babangu, sikuli kwake.
Mwambie.
Wakati imefika tuwaambie viongozi ukweli.
Yes.
Wakati imefika tutengeneze nchi yetu. Ni siku gani mimi mwenyewe nitakuwa mbunge? Mtu anakuambia wewe huna hela. Ni siku gani mimi mwenyewe nitakuwa waziri? Ni siku gani mimi nitakuwa nominated? Ni siku gani? Kama mtu analeta boyfriend, girlfriend, slay king, slay queen. Ni siku gani mimi mwenyewe nitanominatiwa? Wakati imewadiwa, tuambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, support Ruto.
At your own risk.
At your own risk.
Utasikia tu.
Utagodhwa.
Utasikia.
Kuna kusupport
Hatuwezi. Mheshimiwa Rais ametuchokesha. Mheshimiwa Ruto ametuchokesha hapa Kenya.
na uongo.
Mheshimiwa Rais ametuchokesha na uongo na mambo ya kupanga na mambo ya kununua wananchi ili jamu Mkutano wake.
Uongo.
Na mauaji.
Sasa wewe ndio unasema ukweli. Utaleta nani huyo wa ukweli?
Hatutaki mambo ya kununua wananchi ili waonekane rais ako na watu.
Leta huyo wa ukweli.
Hatutaki. Kama tunataka kurekebisha taifa, tuwache KANU, tuwache serikali ya KANU, tuwache serikali ya KANU, tulete viongozi wapya, ni mwendo mpya, nia mpya, nguvu mpya ya kujenga taifa letu.
Hawa. Weke vijana.
Mahali imefika, tubadilishe taifa letu. Hatutakaa mahali kama watu wanatudanganya na mambo ya uwalaghai na mambo ya kutuharibia muda. Mahali imefika, tulete mageuzi ya taifa la Kenya na tuchague wale ambao viongozi wanaweza kutupigania.
Yes.
Mtu anakuambia ati Natembeya sio kiongozi. My friend, chagua kiongozi ambaye anakufaidi wewe kama mwewe. Hatutaki mambo ya walaghai, hatutaki mambo ya conman, hatutaki mambo ya buroka. Sisi kama wananchi tumeamua kwamba hatutachagua Mudavadi, hatutachagua Kalonzo, hatutachagua Ruto, hatutachagua Uhuru Kenyatta, hatutachagua Raila Odinga, bali tunachagua viongozi wapya kama kina Natembeya.
Hawa.
Tunataka viongozi wapya, tunataka viongozi wapya, tunataka viongozi wapya.
Pia ko pending.
Na hii nataka kuambia watu wa Mlima Kenya.
Mjukuu, maliza kwanza.
Kata. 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 Kata.